Mamlaka ya Mapato Tanzania tunatoa taarifa ya makusanyo ya mapato ya kodi ambayo ni ya miezi mitatu ya mwanzo wa mwaka wa fedha mwaka 2017-18 ambayo inajumuisha mwezi wa Julai, Agosti na Septemba. Katika miezi hii mitatu ya mwanzo wa mwaka tumefanikiwa kukusanya jumla ya trilioni 3.65 na makusanyo haya ni sawa na ukuaji wa asilimia 1.2 ukilinganisha na kipindi cha miezi mitatu ya mwaka jana wa fedha ambayo ilikuwa ni Julai, Agosti, Septemba mwaka 2016. Katika makusanyo hayo kuna mchanganuo wa kila mwezi. Na nasema hivi kwa sababu kumekuwepo na lawama za hapa na pale kwamba labda tutoe makusanyo kila mwezi. Tunapotoa kila robo ya mwaka, tunatoa na kila mwezi tumekusanya kiasi gani. Na natoa mchanganuo huo kama ifuatavyo. Mwezi Julai tumekusanya jumla ya trilioni 1 bilioni 101 milioni 193 laki nne kumi na saba mia tano hamsini na moja nukta tisini na moja. Mwezi Agosti tulikusanya jumla ya trilioni 1 bilioni 205 milioni 8 laki mbili hamsini na sita na shilingi 53.51. Mwezi wa Septemba tulikusanya jumla ya trilioni 1 bilioni 345 milioni 339 laki tisa kumi na sita mia saba hamsini na saba nukta sita tano. Kwa hiyo ukiangalia kwa ujumla ni kwamba hatujashuka chini ya trilioni kwa kila mwezi na kuna ukuaji kama ambavyo nimesema. Lakini pia nichukue nafasi hii kuwashukuru walipa kodi wote ambao wamechangia makusanyo haya kwa kila mwezi na tumeona kuna kuongezeka. Lakini vile vile tuwashukuru wale ambao wanafanya biashara kwa kutoa risiti, lakini vile vile wananchi wanaodai risiti kila wanapoenda kununua kitu. Lakini nisisitize tu hapa kwamba unapoenda kudai risiti usiishie tu kudai risiti. Tafadhali kagua risiti yako, angalia tarehe, angalia kiasi ulicholipa, lakini vile vile angalia kwamba risiti hiyo kitu ulichouza, ulichonunua ndicho kilichoandikwa kwenye risiti yako. Lakini pamoja na hayo, naomba niwakumbushe wale wote ambao wana majengo nchi nzima wawahi walipe kodi zao za majengo, kuepuka usumbufu ambao tumeupata mwaka jana. Tumeona watu wengi wamepata shida, watu wengi walilazimika kupanga misururu mirefu, kitu ambacho kileta usumbufu kwao na kwetu. Kwa hiyo tunaomba sana, kwa kuwa bado tuna miezi karibu 9 kabla ya mwaka wa fedha kwisha, wawahi kila mtu alipe kodi yake ya majengo mapema, ili tusilaumiane mwishoni, tusilete bugudha, tusilete usumbufu, tusilete tena kuongeza muda, kwa sababu tuna muda wa kutosha kwa sasa. Pamoja na hayo, naomba tuwakumbushe pia wale wote ambao wanahusika na michezo ya kubahatisha katika mwaka huu wa fedha na kuendelea. Michezo ya kubahatisha yote, kodi zinazotokana na michezo hiyo sasa inakusanya Mamlaka ya Mapato Tanzania. Hivyo wahusika tunaomba sana waweze kuwasilisha kodi zao kwa wakati. Kuna wao wanaolipa hizo kodi kwa kila wiki, kuna wengine wanalipa kwa kila mwezi. Kwa hiyo wajitahidi wawahi walipe kodi zao kwa wakati, kwa sababu tayari maelekezo tumeshawapa. Hii sasa hivi tunawakumbusha tu kwamba wawahi kulipa kodi zao.